E bwana, nakuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ni siku nyingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na vile ambavyo vinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. By the way, ni vitu vingi kweli kweli, na mimi nikaona nitakuwa si muungwana endapo sitakusogezea mwanafamilia ili uweze kujua kitu gani ambacho kinaendelea huko duniani huko, au sio? Jana tunafahamu bwana, ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake Diamond Platnumz. Diamond Platnumz alikuwa anatimiza miaka 33 na katika kutimiza huko miaka hizo alikuwa tu siye peke yake, bali alikuwa pia na mtoto wake Diamond Platnumz ambaye ni Nasibu Junior ambaye alizaa na Tanasha Donna Oketch, naye pia alikuwa anatimiza miaka 3. Wote walizaliwa tarehe 2 mwezi wa 10, kila mmoja mwaka wake sasa, au sio? Baba 1989, mtoto 2020, 2019. Sasa hapa bwana, kuna watu wengi sana ambao wameweza kumuwish happy birthday Diamond Platnumz. Baadhi niliweza kukuletea siku ya jana, familia yake Sima Platnumz, mama yake, kina Mbosso, kina Lavalava, kina nani, wote niliweza kukuletea siku ya jana. Na leo hii bwana, hapa tunaendelea na watu tofauti tofauti ambao waliweza kumuish. Yupo DIRECTOR KENNY, mmoja kati ya director ambaye alikuwa ni director wa Diamond Platnumz, ambaye alikuwa na shoot video. By the way, si Diamond Platnumz peke yake bali ni Wasafi wote kwa ujumla, alikuwa na shoot video zao pale, lakini tunafahamu alikuja kuondoka na kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo viliweza kusemwa kwamba bwana DIRECTOR KENNY sababu ya kumuondoa pale Wasafi, wengine wakasema kwamba Diamond Platnumz alitoka na mkewe, lakini kuna wengine ambao wakasema kwamba DIRECTOR KENNY kuna pesa ambazo alizichukua kutoka kwenye kampuni ambayo walifungua Diamond pamoja na DIRECTOR KENNY kwa ajili ya kushoot. Kuna pesa ambayo alichukua kutoka kwenye ule mfuko sasa wa ile kampuni na akawa ila pasipo kumtaarifu Diamond Platnumz. Kwa hiyo hicho kitu kikamfanya Diamond Platnumz ya mind na nini, unaona bwana, so ndo sababu ya DIRECTOR KENNY kuwa ametoka pale. Sasa baada ya DIRECTOR KENNY kuwa ametoka Wasafi, aliweza kufuta kila kitu kuhusiana na Wasafi, picha zote ambazo alizipiga akiwa pale Wasafi, pamoja na picha zote ambazo alikuwa na Diamond Platnumz, zote aliweza kuzifuta, na watu wakaamini kabisa kwamba kuna bifu kubwa kati ya Kenny pamoja na Diamond Platnumz. Lakini kumbe hilo bifu sasa hivi linavyoonekana ni kwamba limeenda kuisha. Kila mmoja amekuwa na moyo wa kiume, kila mmoja amekuwa na moyo wa ushujaa. DIRECTOR KENNY kupitia akaunti yake ya Instagram bwana, siku ya jana Diamond Platnumz alipokuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, Kenny aliweza kumposti Diamond picha ambayo alikuwa ni yeye pamoja na Diamond na kusema kwamba nothing is but happiness into your life. Unaona bwana, so anasema kuna kingine lakini nakutakia furaha katika maisha yako. Akaweka pale emoji ya cake, alafu haka hashtag big. Unaona bwana, so anasema nothing is but happiness into your life. By the way, pia alimalizia na ka emoji pia ka kopa, ka emoji ka upendo, kakiwa kanaonesha kwamba bwana hana shida na Diamond Platnumz. Yeye hana shida kabisa na Diamond Platnumz. Hapa Juma Lokole akaja akaweka love. Huyu akaja akasema much love brother. Huyu akaja akasema happy birthday Biggie Diamond Platnumz, your inspiration for young generation. Kwa sababu kwamba ukiitwa Kenny tu huwezi kuwa na kinyongo kabisa. Kwamba bwana mtu yoyote ambaye anaitwa Kenny, huyu hapa anasema hauwezi kuwa na kinyongo kabisa, kwa sababu kwamba ni fact, peace and love each other. Akaja akasema bro, sikujui hunijui, lakini sio kweli kwamba ukiitwa Kenny lazima usiwe na kinyongo. Akaja akasema sure mzee, hatunaga shida sisi, kwa sababu kwamba brother, Mungu akupe upendo huo huo, usiweke kinyongo moyoni mwako, kila kitu kinapita brother. Akaja akasema kwamba wataambia nini watu? Wataambia nini watu? Huyu akaja akasema aibu tunaona sisi jamani. Huyu akaja akasema kabisa. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema live your life and spread that love. Mwingine akaja akasema like your lifestyle Kennedy Sanga.
Hasa kwamba aya kasha support tayari. Mwingine pia akaja akasema kwamba mbona umeifanyia hivi picha, ngoja tusubiri kama itakaa masaa 28. Kwa sababu picha ile kama inakaa ukungu fulani hivi. Kwa sababu kwamba you have a gold heart, you know how to live with people, I love this. Mwingine akaja akasema kwamba huo ndo unaitwa ukomavu, akaweka emoji ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema no DA out mzee, ila mbona focus sana. Mwingine akaja akasema kwamba kizazi sana niga, kwa sababu kwamba tunaelewa wachache, kwa sababu kwamba la dunia, kwa sababu kwamba kwisha. Mwingine akaja akasema mnyama mkali, kwa sababu kwamba hii ni kubwa sana Kenny, kwa sababu kwamba kikubwa sana master, maisha marefu kwa Biggie. Unajua hata kama Uncle Shamte anakwambia mkishafahamiana na mtu mmefahamiana tu, mkishajuana na mtu mmejuana tu. Labda kama mmojawapo awe kichando aseme mimi simfahamu mtu fulani. So Diamond pamoja na Kenny wameishi kwa kipindi kirefu sana, kwa maana yake wanafahamiana vizuri, unaona bwana. So haiwezi katoketi labda Kenny aseme mimi simfahamu Biggie, Biggie hajawahi kunisaidia katika maisha yangu na nini, vitu kama hivyo sidhani kama vinaweza vikatokea. So ni upendo kwa kwenda mbele, love kama ambavyo watu wanasema, hata kama walishafanyiana vinyongo vinyongo vya hapa na pale na nini, lakini sometimes ni kusahau, maisha endelee, tutaweka vinyongo hadi lini, au sio? Ya, tunasahau maisha yanaendelea. Kwa comment yako hapo chini sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.